KTN News.
Na wanahabari wa Kiambu waliokuwa wakifuatilia jengo lililoporomoka walishambuliwa katika kijiji cha Gitaru, eneo bunge la Kabete, na jamaa wa familia moja katika sehemu ya jumba moja lililoporomoka na kuhatarisha maisha ya majirani. Mtazamaji, wanahabari hawa walikuwa wakifuatilia taarifa kuhusu kubomoka kwa jengo hilo la ghorofa 5 ambalo sehemu moja ilikuwa inaning'inia baada ya kuitwa na majirani hao. Katika juhudi za kupata taarifa zaidi kutoka kwa mmiliki, walikutana na familia hiyo iliyojawa na hamaki na ambayo haikutaka taarifa hizo ziangaziwe. Baadhi ya wanahabari walijeruhiwa na kuripoti katika kituo cha polisi cha King'ero. Polisi wanaendelea na uchunguzi wake huku kukiwa hakuna mshukiwa aliyekamatwa.
Kaniambia kuja angalia pipe imefanya nini? Imekatika. Kwenda kuangalia nikaona mzee anapiga somersault. Nikamuuliza mzee, kwani umelewa? Kwenda kuangalia mahali naenda kuunganisha hiyo pipe imepasuka, nikapata nyumba imeanza kufanya nini? Kutingika. Kuruka nyuma nikaacha mzee sena ameruka ile pande ya panda alikuwa anatoka. Ndio niliona jamaa wa alikuwa na hii crane kufuta kokoto akafanya nini? Nikaona akienda round hivi, nikaona hii kunaendanga aje. Ndio jamaa wa maji akaniambia, hii uoni nyumba inaenda kuja tuende hii side ingine. Hiyo side ndio sasa ilituokoa, wengine wakaanza kuteremka na stairs, wengine na hiyo crane.
Mi nikatoroka, nikaita bibi ya kijana yangu, nikamwambia nyumba naanguke, naangukia nyumba yetu. Tukatoka nje. Sasa kutoka nje ndio tuliingia huko, tukaona nyumba inaanza kufanya hivi.
Mtazamaji, mwanasheria mkuu wa serikali Bwana Paul Kihara Kariuki ametuma ombi la kuzuia utekelezwaji wa amri ya kusitisha mchakato wa BBI kabla ya kusikizwa na kuamuliwa kwa rufaa inayotarajiwa kuwasilishwa rasmi hapo kesho. Haya yanajiri huku